Ndugu waandishi habari, habari zenu za saizi. Awali yote kwanza niwapongeze kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya, lakini pia niwape pole sana kwa kazi ambayo mnaifanya. Nilikuwa nafikiria sisi tungepata hata kahawa kidogo au tuendelee tu. Huwa sipendi kufanya kazi na mtu bila kupata hata ubwabwa. Ndugu zangu waandishi wa habari, nakumbuka wiki moja nyuma nilifanya press ukumbi huu na nilitangaza kutoka Chaumma na kwenda Chadema. Lakini baada ya hiyo press nilikaa kimya na baadhi ya watu wakaamua kutoka Chaumma na kwenda Chadema kwa hiari zao wenyewe, kwa mapenzi yao wenyewe. Lakini Mheshimiwa Agnesta yeye alizidi kuwatafuta watu na kuwabana ili awatoe tena Chadema kuwapeleka tena Chaumma. Kwa bahati mbaya sana jana amefanya press ndani ya ofisi ya jimbo iliyopo Segerea pale, amezungumza na vyombo vya habari na leo nimeona hiyo habari yake. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vimenisikitisha vilivyofanya mimi sasa niwaite ili tuzungumze na nifikishe ujumbe huu kwa Wanasegerea na Watanzania kwa ujumla ili waelewe. Mheshimiwa Agnesta anadai kwamba sisi tunaotoka Chaumma kwenda Chadema sisi ni vibaraka, tunatumwa tuje tuichafue Chaumma na tunalipwa. Hii kauli imenisikitisha kwa sababu sikutegemea kiongozi kama yeye ambaye amekaa bungeni miaka 5 kuja kuizungumza kwa wananchi. Ni upotoshaji mkubwa sana. Na anaposema sisi ni vibaraka, nikiwemo na mimi, nijiulize na yeye ametoka Chadema na kwenda Chaumma ni nani? Si ni kibaraka pia, si ndio? Kwa hiyo ina maana na yeye pia ni kibaraka, anataka aje kuongoza jimbo hili, jimbo liongozwe na vibaraka, ni kweli? Mimi nimesema hapana. Kama mimi kutoka Chaumma kwenda Chadema ni kibaraka, basi hata yeye aliyetoka Chadema kwenda Chaumma pia Agnesta ni kibaraka. Na yeye pia kuna watu ambao wanamlipa, ndio maana anafanya hii kazi kubwa. Ndugu zangu waandishi wa habari, niliongea mara ya kwanza na leo nirudie tena kuzungumza swala hili. Agnesta amekuwa mbunge wa viti maalum miaka 5 akiwa anaishi jimbo hili la Segerea kwa miaka yote hiyo. Aniambia Agnesta ni shule gani alikwenda kusaidia watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu, hata madaftari mawili mawili tu. Shule gani alikwenda? Aniambia alikwenda hospitali gani yoyote ile kuchangia hata wheelchair zile za wagonjwa tatu tu zilizoandikwa donated Agnesta, zipi? Wapi? Lakini leo amekuja kugombea, ana uwezo wa kuchapa ma-t-shirt ya zaidi ya 5,000 si elfu ngapi anamwaga mtaani. T-shirt moja zaidi ya shilingi 10,000 na kuchapa. Hii pesa anaipata wapi kama ni sio kibaraka wa watu? Kama alikuwa na uwezo wa kufanya vitu hivi, kwa nini asingefanya wakati akiwa mbunge? Ajenge hata daraja tu la miti la kuvuka watu, kwamba Kinyerezi kwa Majoka kuna shida ya kivuko. Basi uwezo hana, au labda hana riziki, hana ruzuku yoyote, basi ajenge kwa uwezo wake daraja kama anavyochapa t-shirt, ajenge daraja hata la miti. Leo aje aseme Segerea nilifanya 1 2 3, asimame azungumze. Na ndio maana nikamwambia Agnesta, toka nje kama naongea ya uongo useme, usijifiche. Leo anakwenda kutafuta watu ambao wametoka kwenye chama wenyewe, anakwenda kuwarubuni rubuni na kuja huku. Nataka Agnesta asimame nje aseme kwa wananchi, aseme kwa Wanasegerea, aseme kwa Watanzania wamsikie. Yeye amefanya nini na leo anaahidi atafanya nini? Anijibu kwa hoja, asinijibu kwa propaganda hizi. Anatafuta vibango vibango, si mnafahamu vibango ndugu zangu waandishi wa habari? Vibango ni eneo la wazi, katikati kuwe na kichaka. Sasa amejificha kwenye kichaka hicho na anaongea hapo. Nataka Agnesta atoke nje aseme. Lakini bado tena Agnesta amesema kwamba mimi sina shukrani, sina fadhila, kama kuna watu ambao kuwasaidia, mimi amenisaidia sana na miamala anayo ambayo aliwahi kunisaidia mimi. Namshangaa sana huyu dada. Sijui ameshavurugwa au si nini kimempagawisha. Sijui ile press ilimvuruga, sijajua nini kimemchanganya kwa kweli. Amekaa miaka 5, aoneshe muamala kuanzia mwaka 2020 mpaka na 24. Aliwahi kunitumia mimi akanisaidia. Hakuwahi kufanya chochote hata siku moja. Kama alinipa 10,000 20,000, kuna kazi nilikuwa naenda kufanya. Aidha ilikuwa ya nauli na kadhalika. Na kama anabisha basi alinipa rushwa. TAKUKURU afanye hii kazi ya kumwangalia toa hela za kwangu mimi za nini? Aseme. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, niwaambie ukweli, Wanasegerea. Kama tunafikiria Agnesta anaweza kuwa mbunge wetu wa jimbo hili, tunaota ndoto za mchana kweupe. Hicho kitu hakiwezekani. Kama anashindwa hata kuongoza chama chake mwenyewe, anashindwa kuambia Wanasegerea amefanya nini alipokuwa mbunge na atakwenda kufanya nini, ataweza kutusemea bungeni? Kama kuna mtu ana klipu 5 za Agnesta akiwa anaongea kutetea jimbo la Segerea bungeni miaka 5, kama ana klipu 5 mtu atoe, mimi natoa 100,000 naweka mezani hapa. Hakuna. Hakuna siku alisimama akazungumza chochote kile kuhusu jimbo la Segerea, iwe maendeleo iwe chochote kile, hakuna. Kama aliweza hata kuomba msaada hata kwa wafadhili popote pale, akajenga hata sehemu darasa moja tu, darasa moja tu aliwahi kujenga. Agnesta asimame hadharani aseme nilijenga Liwiti, Kinyerezi, Bonyokwa, Barakuda au Tabata, aseme. Hakuna alichowahi kukifanya kwenye hili jimbo. Leo ametoka alipotoka, amekimbia chama, anakuja huku. Agnesta hawezi kutuongoza ndani ya jimbo la Segerea. Ni bora naye angebaki tu Chadema, wabaki na ile no reform yao, no election, no reform yetu, no election. Tusiingie kwenye uchaguzi basi. Kulikoni kuingia kwenye uchaguzi kihunihuni kama hivi anavyofanya. Alitoka Chadema akaenda bungeni. Mnajua nyinyi waandishi, mlikuwa mnafuatilia waandishi wa habari. Aliendaje bungeni? Si mnafahamu? Alipotoka kule alikuwa na star kulinda heshima yake. Abaki Chadema basi tujue moja kwamba mtoto alikosea, sasa amerudi nyumbani. Nampongeza sana dadangu Halima Mdee na dadangu Anatropia Theonest. Kwa kweli hawa ni wabunge mahiri ambao wameonyesha ushupavu wao kwenye siasa. Na ule ndio ushupavu wa mwanasiasa. Kwamba nilitoka nikaenda bungeni, chama kikalalamika, lakini msimu umeisha nimerudi. Anarudi nyuma mtu anajifikiria. Muungwana ukivuliwa nguo huchutama, husimami hivi. Unarudi nyuma unajifikiria nilikosea wapi na nifanye nini kwa sasa? Anatropia amesema hatagombea. Atabaki na Chadema yake, kama mwakani mwaka 2030 itaingia, atakuja kugombea. Halima James Mdee amesema hatagombea. Atakaa na Chadema mpaka itapoonekana chama kinaingia kwenye uchaguzi, atagombea. Huyo ndio mwanasiasa shupavu. Huyo ndio binadamu anayefahamu kwamba nimekosea wapi na nifanye nini wapi. Sio huyu dada yangu mimi ambaye ametoka huku ameenda bungeni, anajua alivyoenda mwenyewe. Mimi sielewi utaratibu wa bunge upoje, lakini anajua alivyoenda. Na nyinyi wa Tanzania mnaelewa ameenda vipi. Leo tena ameuli amekwenda Chauma, anakwenda kugombea ubunge. Huu ni tamaa na urathi wa madaraka, na huu ndio ukibaraka. Lakini ndugu zangu wa habari, kwa kumalizia, nataka nizungumze. Agnesta, huu ni mzinga wa nyuki. Unachokifanya hapa unautimua. Sasa ukishatimka kitakachotokea utakijua wewe. Agnesta nakufahamu vizuri. Agnesta nafahamu unajazaje uwanja ukiita mikutano yako ya hadhara, unajua. Na watu watawasegerea wanafahamu. Na wewe unajua, mimi najua. Sasa ukiendelea kunijibu hivi unavyofanya hivi, nitawaelezea watu kuanzia Itungi na nina ushahidi. Nitawaelezea watu kuanzia nani Kinyerezi Park, nina ushahidi. Nitawaelezea watu Kinyerezi Babylon kwenye mkutano wako, nina ushahidi. Agnesta bado hujafikia kuwa na mvuto kiasi hicho. Eti kwenye uwanja watu wajae kibao. Mkutano wa Rais Salum Mwalimu watu hawajai, mkutano wako mbunge wanajaa hivyo. Hujafikia kuwa na nguvu hiyo. Siri yako mimi ninayo, nimekustiri dada yangu. Sasa ukizidi kuongea mimi nitashindwa kukustiri, na pia ni binadamu. Hujafikia uwezo wa Mwamposa, hujafikia uwezo wa Kwani Musa, hujafikia uwezo wa Suguye. Hao ndio watu ambao wana kipaji cha wana baraka za Mungu. Wanaweza kuwatu wakatoka nauli zao wakaenda, kwa nauli zao wakarudi na wakala wenyewe. Hichi ni kipaji Mungu amewapa. Sasa wewe usije kufanya zaidi na wewe una nguvu kiasi hicho Segerea. Hii Chauma Segerea pekee ndio inawaka. Unajua watu wanavyoenda, unawapa fulana na kitu gani? Sisemi. Unafahamu kwa nini unajaza uwanja. Kwa hiyo nakuomba tu Agnesta, tulia ufanye siasa. Tulia ujaribu bahati yako. Kama hawa wanasegerea watakuwa sio waelewa, watakupa kula. Lakini kama watakuwa waelewa na wana akili timamu na wanakisikia ninachokiongea hichi na wanajua nasema nini hapa, hawatafanya kitu hata siku moja dadangu. Tulia, usinijibu. Ukinijibu season inayofuata mimi nakuja na wewe tu, nakuja na ajenda zako na ushahidi wako mezani. Kwa hiyo naomba wewe na viongozi wako fanyeni kampeni, achaneni na mimi. Nimeshahama Chauma, nimehamia Chadema kwa hiari yangu, na hawa wanaokuja wanakuja kufuata chama, hawamfuati Timo. Wanakuja kufuata chama. Sasa usije ukawashindikiza kwamba semeni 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 ukawapanga. Hapana, ni tabia yako Agnesta kuwapanga watu, sema hichi sema kile. Nimekuwa msanii wako mimi. Nimeimba nyimbo zako mbili. Agnesta karibu, nikapiga ile nyingine ya Chauma cha Wamakini, kama unakumbuka vizuri. Wakati natazama hizo nyimbo ulikuwa ukinishawishi, ukinishinikiza, hujaweka hichi, hujaweka hichi. Hujasema nimesaidia vilema. Mimi sijaona uliposaidia, nasemaje? Hujasema umesaidia wajane, sijaona. Hujasema si umesaidia yatima, sijaona, nasemaje? Lakini uliweza kuniforce niseme, na kwa sababu tu sikutaka kukwazana na wewe nikafanya. Ndicho unachofanya sasa hivi. Kwa hiyo nikuombe, achana hivi vitu. Achana hivi vitu, fanya kampeni. Kampeni zikiisha ujue umepata au umekosa. Mimi unanitibua ni mzinga wa nyuki, ukinitibua nikitibuka. Nadhani kampeni utaziona mbaya dadangu. Kwa hiyo ndugu zangu wanasegerea na Watanzania kwa ujumla, imenibidi leo niongee sana kwa sababu nani pesa yake ya jana ilinikwaza na niliona kama inaninyima uhuru wangu binafsi wa kujieleza ama kuhama chama fulani kwenda chama fulani, inaniweka kwenye chumba fulani kwenye kaselo kwamba sasa mimi nisitoke huko, nisiongee lolote. Sitaki chokochoko na huyu dada. Na mimi nawaambia kule wanasegerea, mpimeni kwa miaka 5 iliyopita alifanya nini? Kama alifanya mema na mazuri mpeni.